Madunia Anderson aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Young Boys hapo zamani amerudishwa Afrika baada ya kubainika kwenye makosa kadhaa. Naweza soma news ambayo imetolewa na Nyarugusu Camp News ambayo imeeleza kwamba Madunia Anderson ndilo jina la mwanaume aliyekuwa mchezaji wa soka kambini Nyarugusu mkoani Kigoma ambaye alifukuzwa mwishoni mwa wiki hii iliyopita huko nchini Marekani. Kwa mujibu wa Abuba Mulumba Ramadhani aliyetoa taarifa hii, Madunia Anderson ambaye alikuwa mchezaji wa klabu ya Young Boys FC kambini humo alifukuzwa na kurejeshwa nchini Kinshasa baada ya kukabiliwa na kesi za jinai zaidi ya sita bila kurekebika. Hatimaye maamuzi ya kufukuzwa yakatolewa na kutekelezwa. Chanzo chetu cha siri kilicho huko Kansas City ambacho hakikutaka kutajwa jina lake kilisema Madunia alikuwa na makosa mengi na hakuwa na shaurika, na kosa kuu la mwisho lililotuma anatupwa nje ya Marekani ni kubaka mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 18. Hivyo huko Kinshasa nchini Kongo alikofikishwa Madunia Anderson aliyekuwa mkaaji wa kijiji cha Katwa zoni ya 5 na aliyewahi kuchezea klabu ya Young Boys huko kambini katika miaka kadhaa. Anaomba msaada kwa kila mwenye moyo mwema, maana anaishi katika mazingira magumu na hajui la kufanya. Kutokana na tatizo hilo lililomkumba Madunia, baadhi ya wazee waliosikia taarifa hiyo wameomba vijana wanaoenda nchi za tatu hususan Marekani waweze kutulia na kubadili tabia zao ili kuepuka matatizo kama hayo yaliyomkuta ndugu yao, maana kijana huyo ameonekana kuchezea maisha na ameikosea familia yake kwa ujumla. Hiyo ndio taarifa iliyotolewa na Marekani ama Nyarugusu Camp News. Vipi unazungumziaje hili jambo wewe kama kijana? Na tuna mengi ya kujifunza hapa.
Vijana WhatsApp, nimefika, niko wapi? Niko Congo Kinshasa. Niko hapa Kinshasa kwa immigration. Yeah, lakini nimekwama kwa nauli, si mnajua nimekwama kwa nauli. Siwezi nikatoka hapa tu niende alafu napashwa nilipie vitambulisho. Wajua vitambulisho hapa sio bure, napashwa nilipie vitambulisho. Niko kwa ofisi hapa immigration ya Congo. Nishakuwa na siku 3 niko hapa na nawashukuru nyinyi wote kwa jitihada zenu za kuniombea nini, na wengi hawakutegemea kama naweza nikarudi Afrika, lakini niko happy man, nimerudi kwenye maisha yangu ya kawaida, na of course chukua lesson kwangu, we jifunze kupitia mimi, lakini usijali sana maisha yangu. Just nataka tu nauli nirudi kwenye maisha yangu, that's all. Yeah. Mungu awabariki na muendelee na maisha, na waombea nyinyi wote mfanikiwe maisha yenu mwe vizuri. Okay.